Sasa hii hadithi taban nafikiri lao utasoma kwenye Bukhari kwa urefu wake faida itapatikana zaidi. Naomba Sahih Bukhari. Hii hapo. Ile la si mujallad ile niliweka alama. Hii hapo.
الثاني.
Mujallad thalith. Mujallad thani ndio. La, hiyo la sio thalith, thani, mujallad thani. Taban imekuja katika riwaya nyingi, yani imekuja kwa alfadhi nyingi katika Bukhari, sio sehemu moja. Au na wameshirikini haijakuja katika sehemu moja peke yake. Tuko vizuri sana.
طيب.
Katika Bukhari imekuja nambari 3436 na pia nambari 1206, sehemu mbili imejikariri hiyo lafdhi hiyo hadithi. Nasema hadithi an Abi Hurairata an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, amesema kielezea kisa cha Jurej, lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun, hawakuzungumza katika udogo isipokuwa ni watu watatu peke yake ndio ambao kwamba waliopata bakhti ya kuzungumza akiwa wadogo. Sema wakana fi bani Israila rajulun, na alikuwako katika Banu Israil, wana wa Israeli, mtu yuqalu lahu, ambaye kwamba anaitwa mtu huyo Jurejun, akiitwa Jurej.
جريج.
Kana yusalli, alikuwa yuwasali. Fajaatuhu ummuhu, akamjia mamake. Yani Jurej alikuwa yuko katika sala, mamake akaja. Fadaatuhu, mamake akamwita. Faqal, Jurej akanena, ujibuha, nimuitikie mamangu, au usalli, au niendelee na nini na swala.
أسود.
Faqalat, akanena mamake, Allahumma, yani mamake inaonyesha hilo swala halikumfurahisha. Allahumma, akamwapiza sasa, Allahumma, e Mola wa haki, la tumituhu, usimfishe, hata turiyahu, mpaka umuonyeshe huyu bwana wujuhal mumisati, nyuso za malaya. Usimfishe huyu mpaka umuonyeshe nyuso za malaya.
ضلالة.
Angalia maapizo mabaya hayo. Wakana Jureju, na alikuwa Jurej fi saumaatihi, akiwa katika nyumba yake ibada. Saumaa ni nyumba ambayo kwamba zamani walikuwa wakijenga ndefu hivi, sehemu za juu zilizojitenga, basi mtu anaketi ndani yake anafanya ibada. Sema wakana Jurejun fi saumaatihi, alikuwa Jurej katika saumaa yake, yani katika nyumba yake ibada. Fata'arradat lahu imra'atun, mara akamjie mwanamke, akamzukie mwanamke, wakallamatuhu, akamzungumzisha, yani akamtongoza. Faaba, Jurej akakataa. Faatat ra'iyan, yule mwanamke alipoona ameshindwa, amegonga mwamba kwa Jurej, akamwendea. Kulikuwa kuna bwana mmoja anachunga mbuzi. Faamkanatuhu min nafsiha, akampa. Toka vizuri sana. Yani aliposhindwa kwa Jurej, akamwendea mchunga mbuzi manake, akamtongoza, akamkubalia, wakafanya fahisha. Fawaladat ghulaman, yule mwanamke akapata mimba akazaa kijana. Faqalat, yule mwanamke akasema, yani inaonyesha kama ni mpango ulikuwa umesukwa kwa ajili ya kumchafua yule Jurej.
جريج.
Faqalat, baada ya hapo yule mwanamke akarudi mjini sasa, akasema min Jurejin, akamwambia bwana huyu mtoto hii mimba amenipa Jurej. Tuko vizuri sana. Sasa watu wa mji wakawa wamepata lilokuwa wanalitaka. Jamaa ajifanya mtu wa ibada, ameenda kujitenga kule, kumbe ni mtu mshenzi khabith. Na namna hii lilasafi shadidi, hata sisi hasa sisi duat na ahlul ilmi mara nyingi tuwawekewa sana mitego hii. Ndio maana yake yataka kuwa makini sana, mtu atakana kujichunga sana, yani wewe uwe na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, kwa sababu shekhe, watu wanaenda mbio kwa ajili ya kuwafedhehesha ahlul ilmi. Kuna watu yani kazi yao ni hiyo tu. Mangapi tumesikia imetokea. Kwa hivyo kuna watu kazi yao ni hiyo tu. Kwa hivyo jamaa wakatoka kule, faatauhu, akasema ngoja sasa tamuonyesha. Wakamjia Jurej, fakasaru sawmaatuhu, fakasaru sawmaatahu, wakavunja ile Nyumba yake ya ibada. Fakasaru sawmaatahu, wakavunja ile kibanda chake cha ibada. Waanzaluhu, wakamshusha kule mlimani. Wasabuhu, wakamtukana, mshenzi wewe, kadha kadha, yani vitu kama hivi, kama inavyotokeaga, yani mtu akifumaniwa na masuala kama vile inavyokuwa vurugu zake, ndio hivyo sasa ikatokea. Fatawadha Jurej, akatoka pale akatawadha, wasalla, akaswali. Thumma ata alghulama, kisha akamwendea yule mtoto. Faqala, akamwambia, man abuka ya ghulam, ewe kijana, nani babako? Qal, kijana akasema, arrai, yule mchunga mbuzi ndio babangu. Mtoto kidogo. Sasa jamaa kaona, do, huyu jamaa kweli ni mcha Mungu. Sasa na hapa tushakanyaga, tushaharibu tayari. Siko vizuri, wakaanza kutetemeka sasa. Qal arrai, qalu, sasa jamaa wakaanza kujishusha. Nabni sawmataka, basi tukujengee bwana kibanda chako hiki kilichokuwa nafanyia ibada, min dhahabin, tena tutakujengea cha nini? Cha dhahabu. Maanake washaona kwamba tupo katika hatari. Kama ameweza kumsemesha huyu, ameswali tu hapa kidogo, amemsemesha mtoto, amesema, sasa je, hapa tunaweza kugharikishwa hapa, tukujengee nyumba yako ibada ya dhahabu. Qala la, akasema hapana, illa min tinin, nataka mjengee kile kile cha nini? Cha udongo. Hii ndio hadithi ya Jurej, kisa cha Jurej. Taban, ukiwa na Mwenyezi Mungu katika hali yote utaokoka. Lakini hapo pia kama hivyo tunasema kuna mauidha kwetu sisi kujichunga, kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini thanian pia wazazi wasiwe haraka sana kuwapiza watoto wao. Unajua? Yaani mtoto amekuudhi kidogo tu utahangaika wewe mpaka kama sio mzazi wako utazunguka mashariki na magharibi, hakuna kitu utapata. Kuna watu kila siku daily wanaambia hivyo watoto. Na kweli sasa mtoto anakuwa shaingia kwenye maisha anaanza kuzunguka sasa. Tena bwana shekhe, mwanangu huyu bwana, kila tukifanya hivi mambo hayaendi, ni bwana tuombee dua. Kumbe mwapiza mwenyewe. Kumbe mwapiza mwenyewe. So mwambie atazunguka mashariki na magharibi hakuna kitu atapata. Ndio hivyo sasa kashaanza kuzunguka. Na kweli kuna watu wanahangaika, wanapambana, lakini kila wakiinuka wanaanguka, kila wakiinuka wanaanguka. Kwa hivyo unakuta kumbe huko nyuma wazazi wao washawapiza sana. Hasa mara nyingi mtu, hasa kina mama mara nyingi ndio wepesi sana. Sasa unakuta kitoto kidogo maskini kina miaka 9, 10, 11, hakijielewi maskini Mungu. Mama anamwapiza kweli kweli huyo mtoto. Subhanallah. Msikitikie, muonee huruma. Unambebesha mizigo ambayo kwamba haiwezi. Sawa. Sasa hii ni hadithi imewachanganya baadhi ya watu. Baadhi ya watu kuhusiana na hadithi ya Jurej. Maana yake hapa Jurej kasoro yake nini? Ila yake imeanzia wapi? Kuto kumuitikia mamake, si ndio? Sasa kuna baadhi ya watu wamechukua hii riwaya wasema kwa ukiwa katika swala unaweza kumuitikia nini mamako akikuita. Je, masala haya yamekaaje katika fikihi? Sema famin hadha alhadithi, basi kutokamana na hadithi ya Jurej, hasala li baadhi an-nas iltibasun, kumetokea kwa baadhi ya watu kuchanganyikiwa na mambo yamevaana, ushaona mambo yametatiana kwa wao kuhusiana na hadithi hii. Wa ishkalu, na wamepata mushkili kupitia hadithi hii, fi hadhihi almas'ala, katika masala haya kumuitikia mama katika sala. Fadhannu, baadhi ya watu wakadhani, bi anna al-umma, ya kwamba mama idha nadat waladaha, akimuita mtoto wake fi salati, katika swala, wa khasatan hasasa fi salati nafli, katika swala ya sunna, wajaba alayhi, itakuwa ni wajib kwa huyu mtoto an yaqta salatahu, akate swala yake, ujibaha, na amuitikie mamake. Baadhuhum qal, na baadhi yao wamesema, bal ijabatuhu laha, bali kumuitikia mama, la tubtulu salatahu, hakubatulishi swala yake, walaysa dhalika sahihan, lakini imamu anasema hilo sio nini, sio sawa. Bali sahihu, bali la sawa, anna alkalama fi salati, ni kwamba mazungumzo katika swala, sawaun maa al-ummi au maa ghairiha, sawa sawa mazungumzo hayo yawa ni na mama yako au na asiyekuwa mama yako, yubtuluha, yanaibatilisha nini swala, ma ada alkalami maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kumzungumzia nani, kumsemesha mtume. Mtume akikuita katika swala lazima umuitikie, liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul, enyi mloamini muitikie Mwenyezi Mungu na nani na mtume, idha da'akum, pindi wanapo Waiteni lima yuhyikum, wanapolingania katika kwenda katika mambo au kufanya mambo ambayo kwamba yanafanya inawapa nyinyi uhai, lima yuhyikum, yanawapa uhai wa nyoyo, lakini masala ambayo kwamba yatawapa pia uhai wa milele. Wali hadithi Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, na pia kwa hadithi, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Sa'id ibn al-Mu'alla fi al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari, wa sayati, na itakuja insha Allah taala akipenda Mwenyezi Mungu, awwal al-kalami, mwanzo wa maneno, an qira'ati al-Fatiha, tutakapozungumzia kusoma suratu. Kwa hivyo ambaye kwamba unaruhusiwa kumuitikia katika swala na hakatishi swala yako nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio binadamu ambaye kwamba hakati swala yako ukimuitikia. Asema lianna shar'a man qabla, kwa sababu hadithi ya Jureij inazungumzia sheria ya Banu Israil na hii sheria nyingine, lianna shar'a man qablana, kwa sababu sheria ya wale waliokuwa kabla yetu sisi, laisa shar'an lana, sio sheria. Walau qulna, na lau tutasema innahu shar'un lana, ni sheria yetu pia, ala qawlin dha'ifin, kwa kutegemea kauli dhaif indana, kwetu sisi, fahuwa mansukhun, basi hadithi hiyo, ati sheria hiyo imefanya nini? Imefutwa kwetu sisi, bil hadithi alladhi, kwa hadithi ambayo kwamba qaddamnahu, tuliitanguliza, inayosema inna salatana hadhihi, hakika swala yetu hii, la yasluhu fiha, hakifai chochote ndani yake, shay'un, kitu chochote, min kalami nas, katika maneno ya watu. Kwa sababu kuna ikhtilaf kwa ulama wa usulul fiqh. Je, shar'u man qablana shar'u lana, sheria ya umma zilizopita Banu Israili na wengine, pia sisi tunaamrishwa kuifuata sheria yao? Qaul sahih na qawi ni kwamba la. Iko kaulu dhaifu yasema shar'u lana, lakini la. Qaul sahihi ni kwamba sio sheria yetu. Wengine wakasema la, ni shar'u lana idha lam yunsakh, inakuwa sisi tunaamrishwa nayo pia, lakini isipofanya nini? Isipofutwa. Kwa hivyo lao tutegemea kauli hii ambayo kama ni dhaifu, nasema ni shar'u lana pia ni mansukh, na wala waseme ikifutwa inakuwa sio sheria yetu. Sasa imefutwa na hiyo hadithi. Kwa hivyo hakuna masala ya kumsikia mama katika swala. Waqad istadalla, na hakika ametolea dalili, man hasala mahu lishkalu, ambapo kwamba alopata mushkili kuhusu hadithi hiyo, wa dhanna, na akadhania, bi anna ijabata al-ummi, kwamba kumuitikia mama fi salati, katika sala, la tubtuluha, hakuibatilishi sala, bi hadithin dhaifin, ametolea dalili ya hadithi, wa huwa, nayo hadithi yenyewe, lau kana Jureju faqihan, yani kuna riwaya nyingine nasema kwamba lau Jureju ingekuwa anajua nini fikihi, kwa ni mwanazuoni wa fiqh, alima, ni msomi, la alima, angejua anna ijabatahu, ya kwamba kuitikia kwake dua ummihi, wito wa mamake, au la, ni bora zaidi min ibadati rabbihi azza wa jalla, kuliko kumwabudu Mola wake mtukufu. Hadithi batil, yani hata hujauliza ulama wa hadithi, lafdhi yenyewe, yani kumsikia mama yako ni bora kuliko kumwabudu Mungu. Naam, jawabu ni la. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Isaba, katika kitabu chake al-Isaba fi tamyiz as-Sahaba, tarikhi masahaba hiyo. Rawahu al-Hasan bin Sufyan, hadithi hiyo imepokelewa na Hasan bin Sufyan fi musnadihi, katika musnadi yake, wa Tirmidhi, na al-Imam Tirmidhi fi an-Nawadir, katika kitabu chake an-Nawadir, min tariqi al-Layth, kupita katika mapokezi ya Layth, an Yazida, kutoka kwa Yazid bin Haushab, an abihi, kutoka babake, marfu'an, yani marfu'an ila nabii sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuinuliwa na kutegemezwa kwa mtume. Yani wamepokea kwa njia hiyo, lakini wakiwa wanasema ni maneno ya mtume. Qala Ibn Manda, na Ibn Manda amesema, huyu ni katika wasomi wa hadithi wa Hanabila, asema gharibun, hadithi nini? Gharib. Gharib ni ile hadithi ambayo kwamba amepokea mpokezi mmoja, si ndio? Waqul gharibun ma rawa rawin faqat. Taban ukisema hadithi ni gharib, sio hukumu ya hadithi, ni sifa ya nini? Ya hadithi, si ndio? Kama unavyosema hadithi ni mashuhur, si ndio? Hadithi ni aziz, sio hukumu ya hadithi hiyo, ni sifa ya hadithi. Kwa hivyo mashhur au aziz au gharib, gharib ni hadithi ambayo imepokelewa na rawi mmoja, inaweza kuwa sahihi, inaweza kuwa dhaifu, inaweza kuwa hasan. Mfano hadithi innamal a'malu binniyat ni hadithi ambayo kama nini? Ni gharib, kwa sababu imepokelewa na nani? Na Umar ibn Khattab peke yake, ni gharib, lakini hasan bimajmui turuqa. Wengine wanasema ni sahihi, lakini asah ni kama ni hasan bimajmui turuqihi. Kwa hivyo asema hadithi ni gharib, tafarrada bihi al-Hakam ibn Rayyan, amepokeka nayo, yani amepokea hii hadithi Hakam bin Rayyan peke yake, ani Layth, kutoka kwa Layth. Intaha, imekomeka maneno ya nani? Ibn Hajar al-Asqalani, bitasarrufin yasirin, kwa mabadiliko kidogo, bitasarrufin yasirin, naye kuna mabadiliko kidogo katika siyagha, katika Kuyapangilia haya maneno amefanya Maulana al-Imam. Wazada Sakhawi, na amezidisha al-Imam Sakhawi fi al-Maqasid al-Hasana, katika kitabu chake al-Maqasid al-Hasana, biannahu, ya kwamba qad rawahu aidan, amepokea vile vile hadithi Abu Nuaim fi al-Ma'rifa, katika kitabu al-Ma'rifa, wal-Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi fi Shu'ab, katika kitabu chake Shu'ab al-Iman, kitabu cha Imam Baihaqi. Qultu, nimesema, waqad waqaftu alayhi, na hakika nimeiona hii hadithi nikaitizama, fi Shu'ab al-Iman, katika kitabu Shu'ab al-Iman lil-Baihaqi cha Imam al-Baihaqi. Waqala aqibahu, na akasema baada ya kuitaja hadithi, wa hadha isnadun majhulun, isnadi hii nini?